Sema kama mechi inaisha ya Kagera Sugar tumefanya rotation depending na mechi yenye tulikuwa tunaenda kucheza na uchovu na pia depending ya uwanja wenye tulienda kuchezea Eko. Tunaamini kama kesho tuna machaguo sahihi, machaguo makubwa kuliko mechi ya Kagera. Juu hivi tunaweza sema kama wachezaji asilimia wote wapo wamepumzika kidogo. Sasa tunaweza tukawatumia nikizani mchezaji wowote mwenye tunataka. Wachezaji wenye watakosekana kwenye mechi ya kesho ni Aziz Ki mwenyewe anaingia kwenye mechi yake ya pili ya suspension. Na pia kuna wachezaji wenye watakosekana pia wameenda kujumuika na timu za taifa, na ni Gael Bigirimana ameenda kujumuika na timu ya taifa ya Burundi, na pia goalkeeper Djigui Diarra naye ameenda kutumikia timu ya taifa ya Mali. Ni kweli ni wachezaji wenye wameshakuwa na uzoefu wa ligi na pia uzoefu wa mechi kubwa kubwa, na tunajua sisi wote kama ni jina kubwa lenye limeongezeka kwenye ligi, na ni kitu kizuri kwenye ligi juu inaongeza competition, inaongeza challenge kwenye ligi. Lakini sisi tuko Young Africans na tunaamini kama mtu wowote mwenye anakuja kucheza na sisi, sisi tunamheshimu, lakini si yeye ndio wa kutuhofia sisi. Yeye ndio wa kutuhofia sisi, tunamheshimu, tutajiandaa jinsi tunapaswa kujiandaa kwenye mechi yoyote. Lakini pia ni timu yenyewe ina wachezaji wenye wanaweza wakafanya difference binafsi. Wana wachezaji anaweza akafanya difference ye mwenyewe. Wana wawinga wazuri, wana pia hata strikers zenye zinaweza zika convert half opportunity akaiconvert ikakuwa goal. Sasa kwa hiyo tunajua mechi ya kesho itakuwa ni mechi ngumu, lakini kwenye malengo ya kwenda kutafuta ligi unapaswa kucheza mechi za hivyo, na ni test nzuri kwetu tuoneshe na sisi kwenye tunafika, na tunaamini kama tuko kwenye njia nzuri, na tunaamini kama performance ya kwetu itakuwa nzuri. Either yoyote haitupi nguvu. Unbeaten haiwezi kukupa nguvu. Jua unbeaten haitakataza shoot kulenga langoni mwako, haitaziwia penalty yenye mwenzako amepata kufunga, lakini ni ubora wetu ndio unatupa nguvu sisi. Kitu kingine, haiwezi kutupa pressure juu hatuchezi kwa malengo ya kuwa unbeaten. Tunacheza kwa malengo ya kutafuta kombe la ligi, kombe la FA, kombe la Mapinduzi, vikombe vyote vyenye tunachezea. Sasa kwa hiyo unaweza ukamaliza unbeaten lakini haujabeba kombe lolote. Nikizani hawatakuelewa hata viongozi wako, hata mashabiki. Lakini sisi kitu kikubwa ni kuingia kwenye kila mechi na preparation nzuri na commitment kubwa. Tujue kama kila mechi ina count kwa hiyo malengo yenye tunaenda kutafuta, na tukaingia kwenye kila mchezo na nguvu, kila mtu yuko 100%.
Nashukuru kupata nafasi hii ya kuongelea kuhusu wachezaji wenzangu. Kiukweli tumejipanga vizuri na kiukweli hatujapata muda mzuri wa kurecover kwa sababu mechi ziko karibu karibu sana.